Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizmani na komeka safi kabisa. Leo moja kwa moja tunakuja kuichambua Simba kutoka tawini hapa. Hili ni tawi la mnyama, wazee wa ubaya ubwela. Haya ni maeneo ya Tabata Segerea. So nimekuja tawini hapa kuzungumza na wanachama lakini pia wapenzi wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba. Eh bana, mambo vipi braz?
Safi, mambo asemaje?
Kama nasema ubaya
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ubaya ubwela.
ubwela.
Yeah, ubaya ubwela wenyewe wanasema.
Wanasema kwamba ni slogan ambayo mlitakiwa muoneshe ule ubaya ubwela mechi dhidi ya mtani, lakini mambo yalikuwa tofauti.
Yeah, ni kweli mambo yalikuwa tofauti, lakini ni slogan yetu ambayo kama tungeweza kumfunga mtani ingependeza zaidi slogan yetu hiyo, lakini kwa bahati mbaya ndio moja ya football, kwa hiyo ni bahati mbaya, lakini bado tunaendelea na slogan yetu hiyo hiyo ya ubaya ubaya ubwela, kwa sababu haishi mpaka ishe.
Hivi hii slogan ubaya ubwela ukiidadavua wewe kama wewe shabiki unaionaje hii slogan?
Ni kwanza kabisa nikampongeza msemaji wetu Ahmed Ally kwamba ni moja ya slogan ambayo imetrend tuseme nchi nzima, of course tuseme. Kwa hiyo hata kwa sisi kama mashabiki na wanachama wa Simba tunamshukuru msemaji wetu. Kwa hiyo ni moja ambayo slogan ambayo imebamba na kila mtu ukiingia ndani ya Dar es Salaam, ukiwa ndani ya daladala, ukiwa sehemu watu wa draft, unasikia kauli ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yes.
E bana, tumeiona Simba mpya kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024 2025. Mmecheza mechi ambayo imetazamwa na watu wengi dhidi ya Young Africans mkapoteza kwa kufungwa goli 1-0. Lakini leo mmecheza na Coastal Union na mmeshinda kwa idadi ya goli 1-0. Wengi walitaraji Simba ikaangusha dhahama kwa Coastal Union hasa mara baada ya kutoka kufungwa na Azam FC mabao 5-2. Kwa nini ushindi ulikuwa mwembamba dhidi ya Coastal leo?
Kwanza kabisa watu wabidi kwanza wajue hii ni football. Yaani si kwa sababu Azam amefunga Coastal Union goli 5 basi hata Simba Azam kama Coast labda goli 5, kitu kwenye football hicho kitu hakipo. Sababu Coast nao na timu nzuri, hata Simba nao na timu nzuri. Lakini kama light hata Coastal Union wangekuta Simba ambayo tayari imeclick imeshacheza zaidi ya mechi 10 almost au 15. Kwa sababu nadhani hiyo zamu ingeweza kuwakuta, kwa sababu Simba kinachosumbua nadhani kuanzia nyuma kati wako vizuri, lakini nadhani finishing ndio ya mbele ndio bado haijawa sawa. Lakini najua kutokana tuna labda mawasiliano ya lugha, kama Joshua anapopata mpira labda anasema labda Mwalala yuko upande gani na wala labda Zimbwe yuko upande gani, hiyo ndio kwa shida. Nadhani kitu kikubwa ni communication pale mbele, nadhani lugha ya mawasiliano.
Communication. Ili eneo la ushambuliaji ni eneo ambalo kwa rekodi tukitazama kwa wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa akipata tabu sana kupata mchezaji ambaye anaweza kuwa katikati na kuwaofa Simba magoli. Unahisi ni kwa nini Simba kwa misimu hivi karibuni wamekuwa wakisafa sana kupitia ile eneo la ushambuliaji?
Kwanza kwa msimu toka ulipoanza Simba tunaweza tukaanzia hata kwa katikati kwenye, tunaweza kusema kwa toka alivyoondoka Fraga, alivyoondoka James Kotei, hata midfield katikati tuliumba, tulikuwa tunaleta maingizo, lakini maingizo ambayo kwa hayawezi kufiti. Lakini tunashukuru kwa uongozi ambao sasa hivi uliopo ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi Mohamed Mo Dewji mwenyewe amefanya kazi ambayo wanasema tulikuwa tunaitaka. Ameleta viungo bora na vile vile kwa mbele hata Mwalala nadhani ni swala la muda tu, of course labda kuadapt mazingira ni shida, lakini kwa Mwalala, kwa watu ambao wanajua feedback yake ya nyuma, wanajua ni mshambuliaji mmoja ambaye ni hatari sana. Lakini tuna imani sisi kama wana Simba atakuja kuwashangaza watu wakati wote, muda wote ule.
Sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na ule utani ambao unaendelea. Wengi wakikompea performance ya Baleke ambaye alishaikuwa mshambuliaji kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na ili ingizo jipya Mukwala, watu wakiongelea performance zao tofauti. Una mtazamo wako ni upi kuhusiana na utofauti kati ya hawa wawili?
Mimi kwa jinsi ninavyojua football kwamba yaani hawezi mchezaji from nowhere tu akaja tu mara moja na akafanya kitu kama alichofanya John Baleke. Ni yani football haiko hivyo. Kwa hiyo ndio maana nasema kama amekuva Mwalala ni swala tu la muda. Muda utapofika nadhani washabiki wenyewe, sisi kama sisi washabiki na hata wenzetu watani wetu Yanga vile vile, nadhani muda utafika watakubaliana na sisi tunachokisema. Kama sisi tuna imani kubwa tumepata striker tu mzuri, imani swala la muda tu, sababu hata Baleke tulikuwa naye before alikuja na msimu mzuri, lakini baadaye mwisho wa siku Kiwango chake kimefloat kidogo, basi Simba kama kuachana naye. Lakini kama sio wana Simba tuna imani na sio tuletewa, na mpaka dakika tunaposikia viongozi na wako katika harakati, hata kocha mwenyewe amepresent kama anahitaji striker mwingine. Nadhani Simba wako ni harakati zao kumtafuta striker mkatili zaidi kuliko tu ambaye tunaye sasa hizi.
Okay, wanasema kwamba viongozi wa Simba linapokuja suala la usajili na kuacha wachezaji wamekuwa hawapo makini, wanasema baadhi ya mashabiki. Wakatoa mifano mchezaji kama Rally Bwalya, wanasema kwamba aliachwa kipindi ambacho Simba eneo la kati kwa yule ambaye ana supply mipira hajampata, akaja akaachwa Fir akawatolewa pale wekundu wa Msimbazi Simba. Unaungana na hao ambao wanatoa hoja kama hizi?
Wakati mwingine unajua mtu anapoongea binadamu huwezi kumzuia kinywa chake. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu anakuwa na vision yake, ana jinsi anavyojisikia yeye. Lakini viongozi kama wa Simba ni viongozi thabiti, kwa sababu Simba kwanza slogan ya Simba, hata ukiangalia kwa mcheza Simba hawana ile kanuni ya kumzuia mchezaji anapotakiwa kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo hata wakati tunamtoa left footer wetu Rally Bwalya, tuliondoka kweli, aliondoka, lakini tulikuwa tuna huzuni, lakini tulikuwa tuna namna, kwa sababu alihitajika sehemu. Tumefanya biashara, tumemwomba kila la heri, hata kwa aliko anafanya vizuri. Kwa hiyo kama la swala la Moses Phiri ni haraka, ni purukushani za hapa na pale. Kwa hiyo huwezi kujua ambacho kipo yani kipo chini ya pazia. Phiri kweli ni mchezaji mzuri, lakini bahati mbaya msimu ambao alikuwa kwenye kiwango chake akaumia. Bahati nzuri kurudi tena kwenye kiwango chake ikawa kidogo ikawa kidogo kumetokea tafarani. Kwa hiyo tuna Phiri kweli tunampenda, lakini lazima tukubaliane na viongozi wanachokitaka, kwa sababu Phiri mwenyewe alikuwa anafikiri Simba kutoka ndani ya moyo kweli kweli, lakini una namna kiongozi akisema kwamba bana sisi tunafanya hivi, basi inabidi kukubaliana na hoja ambayo viongozi wanachosema. Lakini tunajua, lakini Phiri mchezaji mzuri, lakini hata timu ambayo ipo sasa hivi hatuwezi kujutia kwa sasa hivi timu tumepata timu bora, tuna wachezaji wazuri wadogo, tuna imani kabisa muda ukifika watu watasema.
Bana, kwa mfumo sasa ambao kocha mpya, ukiwa kama mshabiki wa Simba umefanikiwa kuuelewa ama bado unaendelea kutaka kuuelewa?
Mfumo kwa jinsi nimwangalia toka prison, japokuwa ndio mechi hatukuwa tujaziona, lakini mechi ambazo tumeziona za Simba Day na mfululizo tulicheza na mtani wetu, tumecheza tena na Coastal Union leo, sio mbaya, ni mfumo ni mzuri zaidi, na ule ndio mpira haswa wa Simba ambao tunautaka. Yaani usia falsafa ya Simba ya mpira ndio ule ambayo kocha wetu ametuletea kwa saizi.
Kwa lolote ambalo ungependa sasa kuwashauri viongozi wakuu kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuanzia kwa mwekezaji, mwenyekiti, lakini pia na ile bodi nzima ya viongozi pale, ukiwa kama mwana Simba na umeitazama sasa hii Simba, una ushauri gani kuelekezwa kwao?
Mimi kwanza kabisa tena narudia tena kusema namshukuru sana bilionea Mohamed Mo Dewji kwa usajili ambao ameufanya saizi, akiwa pamoja na Christos Magori, kamanda mwenyewe jemedari wanamtaga Fred Marshall. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa mimi wito wangu kwamba tuwe yani na viongozi wangu na wasii kwamba tusiwe na papala, hata mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu kwamba timu tuipe muda, kwa sababu Simba tunajenga Simba. Simba sisi at least nadhani kikosi tumeingiza zaidi ya wachezaji 10 mpaka 12 wote ambao ni wapya. Kwa hiyo ni swala la muda tu, tunaomba viongozi na mashabiki tuwe kitu kimoja, lakini tuna imani Simba wanaokuja tutaishangaza, tutashangaza watu na tutashangaza Afrika.
Na Simba inakwenda kuchukua vikombe vyote.
Of course, yani hiyo kwa ndio slogan yetu. Nadhani hata kocha mwenyewe ndio vipaumbele ambavyo amepewa. Kama si watu tunahitaji, ingawa tumeshapoteza kitu, tunahitaji kombe la ligi na tunahitaji CRDB Cup. Tunahitaji makombe hayo, na vile vile kwa shirikisho tunahitaji tucheze finali Afrika. Tunataka tushangaze Afrika kama Simba hawako klabu bingwa, lakini shirikisho wapo na tutaishangaza kweli kweli Afrika.
Kushangaza Afrika
kabisa, tutaishangaza Afrika.
Bana, mimi niseme asante sana ndugu yangu.
Shukrani sana, karibu sana.
Okay, sawa. Bana, nilikuwa leo tawini hapa, ni tawi la wekundu wa Msimbazi Simba, na lengo ni moja tu, kuzungumzia kuhusiana na usajili wa mnyama kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2024 2025. Tumeona maingizo ni mapya kuanzia eneo la golikipa, beki, viungo, bila kusahau upande wa ushambuliaji pale tumeona maingizo yakiwa ni mapya kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele, Bizmani na kuemeka safi kabisa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Ganga na Info Channel ili uweze kuenjoy kuhusiana na yale Yote ambayo tutakuwa tukikusogezea hapo kupitia Gangana Info Channel. Niseme tu asante na kwa heri.